Sababu hii imewapelekea wanawake wengi kupoteza mimba zao na wengine wanapata mimba zinatoka au hawapati kabisa na wameipuuzia wengi. Ila natamani wewe leo ambaye umepata chance ya kunisikiliza, unisikilize mpaka mwisho. Majina yangu naitwa Dr. Simkonda kutoka HNL Wellness Center, na leo nataka nikwambie moja ya sababu ambazo zimepelekea mimba zitoke au mimba isipatikane kabisa. Wanawake wengi wanapuuzia swala la uzito kupita kiasi. Hapa nazungumzia mtu ambaye anakuwa ana kitambi hasa kwenye eneo la kinena, mafuta yanakuwa ni mengi, lakini uzito wake unakuwa sio wa kiafya. Hilo ni jambo ambalo wanawake wengi wanakuwa wanalipuuzia. Wengi tunajikita katika kulinda muonekano, lakini masuala ya kiuzazi na kulinganisha na matokeo yanayotokana na hali tulizonazo za uzito kuwa mkubwa tunazipuuza. Ila kuna kitu ambacho inabidi ukifahamu. Unapokuwa na mafuta mengi katika mwili wako, mafuta mengi sana huwa yanajikusanya eneo la tumbo, eneo la kinena, belly fats. Inakuwa mafuta yanakuwa hapo eneo la tumbo sana katika hilo eneo. Na mafuta yanapokuwa yamekusanyika kwa wingi, mafuta yana tabia ya kuzalisha enzyme moja ambayo inaitwa aromatase enzyme kwa kitaalamu. Enzyme hiyo ni mbaya kwa sababu kwa mwanamke inasababisha uzalishaji wa homoni ya kike inayoitwa kitaalamu estrogen inakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa estrogen yenyewe Mwenyezi Mungu alitumba kwa namna ambayo inabidi iwe katika kiwango ambacho ni sawia, kibalance. Sasa unapokuwa na estrogen kupita kiasi ni tatizo pia. Unapokuwa na estrogen nyingi ambayo imezalishwa kama matokeo ya kuwa na mafuta mengi, kwa sababu mafuta mengi yanatunza seli zenye kuzalisha aromatase enzyme. Aromatase enzyme inasababisha kitu kinaitwa aromatization, ambapo baadaye kinapelekea estrogen kuwa nyingi. Na haya ndiyo matokeo yanayotokea pale ambapo estrogen inakuwa nyingi. Kwa nini imekuwa nyingi? Kwa sababu na mafuta mengi yaliyokuwa ni matokeo ya kuwa na uzito kupita kiasi na kuwa na kitambi kibaya. Estrogen inapokuwa nyingi, cha kwanza inaharibu homoni kubwa mbili ambazo zinasababisha ukomavu wa yai kutokea. Nazungumzia homoni mbili kitaalamu zinaitwa follicle stimulating hormone na homoni moja inaitwa luteinizing hormone. Hizi ni homoni nzuri sana ambazo zinasaidia ukomavu wa yai kutokea. Yai limetoka katika ovary, limefika katika sehemu husika ya kuchavushwa, lakini linashindwa kukomaa na inashindwa kurutubishwa vizuri kwa sababu follicle stimulating hormone na luteinizing hormone hazija play part yake vizuri. Lakini pia estrogen pia inapokuwa imezidi kupita kiasi sio nzuri sana, kwa sababu inaweza ikadhibiti hata utoaji wa yai kutoka kwenye ovary kwenda sehemu husika ya kwenda kurutubishwa, lisitoke kabisa, ikazuia kabisa hicho kitu. Sio hiyo tu, estrogen inapokuwa imezidi inashindwa kubalance, na maana tukumbuka kuna progesterone katika mwili wa mwanamke. Kwa hiyo estrogen inapokuwa nyingi kupita kiasi, hata progesterone na yenyewe inakuwa imezidiwa. Kwa hiyo afya ya mji wa mimba, nazungumzia uterus sasa, ule ukuta wake unakuwa hauko vizuri, unakuwa upo ni dhaifu. Kinachotokea ni nini? Umepata ujauzito, mimba imejishikiza, from nowhere unakuwa uelewi, unakuta mimba yako imetoka, imeharibika. Ni madaktari wachache au ni wale ambao wanalielewa vizuri swala watakwambia kwamba punguza kwanza uzito wako, ndipo uanze kuangalia masuala yako ya kulea vizuri ujauzito wako. Zipo njia nyingi sana ambazo zitakusaidia kupunguza uzito wako kiafya, na ninapendekeza sana unapochagua njia ya kupunguza uzito, chagua njia ambayo itahusisha na homoni zako. Usitumie njia ambazo zitakufanya uzito wako upungue, lakini hatutagusa swala la homoni. Hiyo inawakuta watu wengi. Mtu ana kilo 120 na kitambi, anapungua kilo zingine, lakini kitambi bado kipo. Unakuja kujua kwamba kumbe matokeo yake ni kwamba haukujikita katika kubalance homoni zako na kupunguza uzito. Kwa hiyo wewe mwanamke unapopata changamoto za mimba, kabla hujakwenda kukimbilia swala lingine lolote, jiangalie kwenye uzito. Uzito wako upoje? Na njia nzuri ya kugundua uzito wako ni nyepesi. Unajipima urefu wako, ukishajipima urefu wako, unajipima na uzito wako. Unamwomba mtaalamu wa afya aliyekusaidia akukalkuletie kitu kinaitwa Body Mass Index, kitaalamu wanasema BMI. Hicho kitakusaidia kujua uzito ulionao ni stahiki kwako kulingana na urefu wako pamoja na ulivyo na kilo zako. Usitumie umri kama kigezo cha kupima uzito wako. Usimwambie daktari na miaka 30 inabidi na kilo ngapi, unakosea. Kwa hiyo ukishajua uzito wako kiafya ukafanya tathmini na hujapata mimba, ni rahisi kujua kwamba bwana, kabla sijateseka na dawa za kunifanya mimi nishike mimba, nipunguze kwanza mafuta. Tumia chakula hai. Napenda kutumia neno chakula tiba kwa sababu ni chakula kinachokupa tiba katika mwili wako kwa magonjwa mbalimbali. Tumia chakula tiba, pendelea kutumia vyakula vibichi, zitakusaidia sana katika mchakato wako wa kuchoma mafuta na kukusaidia afya yako ya uzazi kama mwanamke uwe mzuri na ukashike mimba. Zipo program nyingi zinazotolewa na watu tofauti tofauti, mtafute yule ambaye atakufaa, lakini kwa maelekezo mengine mengi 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 mengi, HNL pia tunasaidia watu ambao wanatamani kupunguza uzito au wanataka program fulani ya kusimamiwa kwa ajili ya kupunguza uzito. Nakupenda sana na natamani uwe na mafanikio makubwa katika afya yako. Naitwa Dr. Simkonda. Usisahau kusubscribe channel yetu uendelee kupata maarifa mengi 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 kuhusu afya yako. Stay fit.